Hapa JR TV tena wanakuambia kwamba kuna wakati wa kuzitafuta alafu kuna wakati wa kuzitumia. Bado tunaungana na mshikaji anazitafuta, lakini kwa kuzitumia tutakuwa wote. Ningetaka mshikaji awaambie washikaji kwa majina. Mshikaji wangu, jina nani? Maana nakuta wote alafu nakuona unazidi kuvimba mwanangu. Jina nani kwanza washikaji wakujue?
Naitwa Jean.
Jean.
Yeah.
Jean nani? Jean Kennedy au?
Jean tu.
Jean tu.
Yeah.
Unyamwezi sana. Unajua mazingira ambayo leo tuko nayo, tumekufuata kitaani alafu tunakuja kuona kijana mdogo anafanya makubwa, au sio? Ya, tungetaka tujue uli invest kiasi gani cha pesa hapa kwenye shamba lako hili?
Kwenye shamba letu hili hapa tumewekeza tu 100,000.
100,000.
Yeah.
Sio 300,000 mwanangu.
Hamna, ni uongo.
Washikaji wengi wanasema kwamba eti shamba ambazo zina gharama na shamba ya tomati ipo. Je, ni kweli au?
Kweli kupitiliza na kamba shamba lenyewe kwanza. Kama shamba ni kubwa sana unakuta anawekeza hata 400,000, 500,000. No.
Kweli. Vizuri sana. Sisi leo tunakuja kukufuata na tunapiga mastori na wewe kutokana na tunakuja kuangalia umri wako na mambo unayoyafanya. Sawa? Najua wewe ni kijana ambaye unajitafuta na unafanya makuu sana kwa kujitafuta kwako, au sio? Na tunakuja kuona ni wachache sana vijana ambao wanaweza wakafanya hivi na wakazidi kuinvest hiyo hela na wakatengeneza mazingira yao. Sawa? Kauli gani ambayo unaweza ukawaambia wale washikaji ambao hawajitafuti?
Wale ambao vijana hawatafuti, nawaambia tu watafute wenyewe.
Watafute wenyewe.
Yeah.
Vizuri sana. Sasa hivi sisi tunakuja kuangalia mazingira yaliyopo hapa, tunakuja kuangalia wanapiga shamba ya tomate na kweli tomate zinakuja kama vile hivi. Je, tungetaka tujue shamba hili ni la kwako mwenyewe ama mpo watu hivi, mpo kundi?
Shamba letu tuko kundi watu watatu.
Kundi watu watatu.
Yeah.
Tungeomba hata wataje washikaji ili tuwafahamu.
Mmoja anaitwaga Zeus, mwingine anaitwaga Piole.
Piole. Je, tungetaka tumjue tukujue wewe ndo CEO, maana sisi tumekuta wewe shambani.
Yeah.
Tungetaka tujue sasa wewe ndo CEO au kuna CEO.
Kwenye shamba letu hili, yani tuseme hamna CEO, yani sisi tumewekeza mawazo tu tupande shamba tu.
Tungetaka tujue ambaye invest hela ndefu kwenye shamba.
Mwenyewe vitu hela ndefu ni bwana Zeus.
Bwana Zeus.
Yeah.
Vizuri sana. Au ni washikaji ambao unawakubali sana.
Yeah.
Je, kwenye matukio mengi ya garden ya shamba, je, mnafanya nyote au ni mwaka huu ndio mmefanya tu hivi?
Tumeanza huu mwaka huu.
Mmeanza mwaka huu.
Yeah.
Mshajipanga kwa kusema kwamba eti ndio itakuwa kawaida yenu au?
Gisi tumeona mwaka huu lazima tuendeleze tena mwaka mwingine ndio tupate tena.
Kwa jinsi mimi ninavyotazama na kuja kukucheki, shamba ni kubwa sana. Je, mnatumia mashine ya kumwagilia maji au vipi?
Si hatutumii mashine ili tunamwagilia kwenye marolale tu.
Maelezo tu. Inatumia muda gani mpaka mnamwagilia shamba lote hili maji? Inaweza ikachukua kitu cha saa ama masaa mawili?
Shamba lote ile hapa naweza kuchukua saa moja, masaa mawili na nusu.
Masaa mawili na nusu.
Yeah.
Kwa hiyo mnatumia nyote watatu kumwagia maji au ni mtu mmoja?
Haya, sisi wote watatu, ndio wengine wana kazi nyumbani, ndio maana hawakuja.
Hakuja. Una miaka mingapi? Tungetaka tujue mshikaji.
Miaka yangu ni 21.
21.
Yeah.
Una mke?
Bado sina mke.
Una mchumba?
Bado sijatafuta mchumba, jua mimi najitafuta kwenye maisha.
Ungana jitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa kujitafuta ndio hawezi kuwa na mchumba.
Anaweza akakua. Pia mimi mambo ya mchumba hainiingie kwenye akilini vizuri. Yeah.
Sisi tunaona bado unazitafuta. Je, ukizipata utatumia na nani? Maana sisi tunajua nikizipata natumia na mshikaji ama natumia na mtu. Sasa je, wewe unazipata unatumia na nani?
Nikizipata nitatumia na mtu yote yule hapa ambayo nitapendana naye tu.
Utapendana naye.
Yeah.
Kwa nini muda huu wa kuzitafuta usimtafute mtu sahihi kwa upande wako?
Namna huu ni muda wa kazi, nikatafuta mtu ambao naweza pendana naye kabisa.
Ushakuwa single kwa muda gani?
Single.
Yeah.
Ni single, tuseme ni huu mwaka tu.
Ni mwaka.
Eh.
Mwaka jana ulikuwa kwenye mahusiano na mkaamua mwachane.
Yeah.
Unatumia muda wa kuachana na mtu ukiwa hapo kwenye kazi yako ya ulimaji au unafanyaje? Au kama mtu tu akwenda kwenye site zako unaamua kupiga chini?
Mimi nikiwa kwenye kazi yani mimi sitongozi kabisa.
Utongozi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hela au vipi?
Sio kwa sababu ya hela, ila mazingira ya kazi yenyewe na
Hayakuruhusu ufanye hivyo.
hayaniruhusu kufanya hivyo.
Kwa unakuwa busy sana na kazi kuliko busy na mahusiano.
Ndio.
Vizuri sana. Sisi tunaona kama vile kwenye shamba lenu hili kuna mpaka mahindi. Tungetaka tujue sasa mahindi yanakujaje kwenye shamba ya nani ya tomati?
Kama mahindi tumeyaweka jua tuyauze nayo tupate mane.
Tupate mane.
Yeah.
Imekuja hivi, washikaji wengi wanasema kwamba eti washikaji vijana wengi mtalima kwa sababu mazingira ya njia ya kwenda Marekani imefungwa. Je, hicho kitu wewe unaweza ukasema ni ukweli ndio kwa maana na wewe umefanya kazi kama vile hii au hii ni kazi yako kwa muda mrefu?
Mimi niseme hii kazi yangu kwa muda mrefu, ila Trump mwenyewe amefunga.
Yeah.
Hamna budi ya kumkataa, ili sisi tumeona tupande tomate tu na haya mahindi.
Vipi washikaji ambao wanapanda mwaka huu huku wote wanapigaga kila mwaka au kuna wengine ambao wanapiga kwa sababu ya ugumu wa maisha sasa?
Kuna wengine wanapiga juu ugumu wa maisha, kuna wengine tunaanza nao miaka ya nyuma hapo tunapiga piga nao.
Vizuri sana. Kwa sasa hivi sisi tunaona mahindi ndo anashamiri sana. Alafu tulikuja kusikia kwamba kwenye mazingira ya kutengenezewa pale RCC walisema kwamba vijana mjiwekeze sana kwenye mashamba kwa sababu muda bado ni mwingi wa kukaa huko. Sawa? Na tukija kuangalia kwenye mazingira mengine huku chini tunakuja kuona vijana wengi wamepiga sana mahindi. Je, ni kwa sababu ya mazingira yale ya kublokiwa kwenda Marekani au kuna mazingira mengine ambayo si hapo ya juu?
Mimi siwezi nikajua vijana wengine wanapiga mahindi.
Kuna shamba gapi za tomate na washikaji wangapi ambao wanajiweka kwa kupiga shamba za tomate?
Kama huko chini kuna shamba kama 4 za tomate.
4 za tomate. Kwa nini hamjataka kupiga kabechi au vitunguu?
Kabechi. Kabechi hainaga hela kabisa.
Hainaga hela.
Yeah.
Je, wewe ni mlimaji wa miaka mingi sana. Ningetaka tujue kitu gani ambacho kinawapatia hela ndefu sana walimaji?
Na tuseme Mimea inatupatia hela ndefu ni tomate.
Mimea gani? Tomate.
Yeah.
Vipi kuhusu lengalenga? Maana naona washikaji wengi wamekimbia sana kupiga lengalenga, wamejiingiza kwenye tomate.
Lengalenga inaga hela nyingi sana kama vile tomate.
Je, kwenye mtazamo wa macho yangu hivi naona hili shamba kidogo ni kubwa kidogo, au sio? Je, kwa mavuno mnaweza mkachukua kitu cha shilingi ngapi kwa kuvuna? Mnaweza mkauza kitu cha hela ngapi?
Yaani hapa tunaweza tukafika, Mungu akisaidia vizuri, hata milioni 2,50,000, milioni 3.
Mbona kama vile naona kama vile ni sio kubwa sana, milioni 2.
Na ndio hivyo wenyewe shamba lenyewe likishika vizuri, milioni 2,500,000 inafika vizuri.
Tomate mnavuna mara ngapi?
Kuvuna? Tomate inafanyika miezi 3 tu.
Miezi 3.
Yeah.
Kwa kuvuna kwake mnavuna mara moja na inakuwa imeisha au mnakuwa na maendelezo ya kuvuna?
Tunakuwa na maendelezo ya kuvuna. Mwezi wa tatu ikishaanza kuyaivya, ule mwezi wa 4 ule pale mbeleni ndio tunaanza kuna ile ya mwisho mwisho sasa.
Kwa hiyo mnakuwa na mazingira fulani mnaweza mkavuna kipindi hichi, tena zikaja, tena mkavuna, tena zikaja, tena mkavuna. Vizuri sana. Sisi tumesikia kwamba kuna mboga mboga nazo zina hela. Je, ni kweli au washikaji wanatupiga?
Zote zina hela. Siwezi nikadanganya wenzangu wa mtaani. Yeah.
Mpaka inafika stage kama vile hii tunaona hapa shamba ni kubwa na mna natokana hivyo. Je, dawa za tomate naona zipo.
Zipo.
Na mpaka tomate inafika kiasi hichi naona mshatumia dawa nyingi sana.
Yeah.
Je, kuna dawa ambayo mshawahi kuinvest kitu cha 100,000 ama 200,000 kwa kununua?
Dawa haifiki 100,000.
Ndio.
Kuna kopo 50,000, 40,000, 30,000, 500,000, 5,000, 3,000.
Je, kwa kubudget hizo dawa mshawahi kufikia kiasi gani cha hela? Maana inabidi mnakuwa mna budget dawa tumenunua 30,000, tunanunua 50,000, 40,000, mnakuja kuingia hata kitu cha 100,000 mkipiga mahesabu ya jumla. Je, ni aje sasa hapa? Tungetaka tujue mshawahi kuna nini? Mshawahi ku
Sisi kifupi hatuwezi tukafika kwenye 100,000, ajua shamba lenyewe ingaliki chini sana.
Vizuri sana. Sisi tunakujua kama vile Jean na wewe kama vile msimamizi, japokuwa ulisema kuna mtu ambaye kweli mnashirikiana naye vizuri sana hivyo. Je, hakujawahi kutokea migogoro kwa kuvutana kuhusu shamba kama vile? Maana siku hizo nakwambiaga kitu cha kuni ni lazima mvutano uwepo. Je, hakunaga mvutano ambao ushagawahi kutokea kutoelewana kwenye mazingira fulani ya kupishana kauli?
Mvutano haupo kabisa, tumepatana vizuri.
Nani ambaye anaonekana mvurugaji kwenye mtaa wenu au kwenye kundi yenu hii hapa?
Kwenye kundi yetu walimaji huku chini hakujawa mtu yoyote ambaye anavurugana.
Vizuri sana. Tunajua kama mazingira yenu tunakuja kuyazumu, washikaji ni wengi ambao wanapiga hii kazi na watu wanazidi kuinvest hela ndefu kwenye mazingira kama vile haya. Je, tukikuja kuangalia mtaani, mtaani ushawahi kufanya kazi nyingine tofauti na ulimaji?
Mtaani pia kazi tu ya kujenga tu.
Kazi ya kujenga.
Yeah.
Kwa hiyo tena ni fundi wa kujenga.
Yeah.
Unajenga ni kawaida yako au kuna mazingira mengine ambayo una nani tu?
Mimi najenga katika mazingira tu.
Mazingira.
Yeah.
Unalipwa hela kisha unapiga kazi.
Yeah.
Hiyo ni kipaji chako ama kipaji chako ndo huku?
Mimi kipaji changu naonaga ni huku.
Ni huko.
Yeah.
Ushakuwa na miaka mingapi unafanya kazi ya nani?
Miaka yangu Ni kama miaka 5 hivi.
Ya ulimaji. Miaka 5. Usha invest kitu cha hela ndefu.
Invest, mimi ndio tunaangua kwanza kupanda tomate. Yeah.
Je, una matarajio gani ukivuna?
Matarajio yangu nikivuna nataka niwekeze mtaani.
Uwekeze mtaani.
Yeah.
Uwekeze kama kitu gani ambacho nakiona ni kizuri mtaani?
Ah, kitu changu siwezi nikakwambia nacho, ni siri yangu mwenyewe.
Ni siri yako mwenyewe.
Yeah.
Vizuri sana. Inakuja hivi kwa sababu sisi tunajua mtaani ni pagumu sana, maana sisi tunaishi mtaani. Sawa? Kwa nini wewe usijibageni tu muda wako wote ujiwekeze huko?
Ah, hamna.
Kweli? Na kuhusu project zako za ulimaji, unatumia kila mwaka au unatumia tu kipindi cha masika, cha kiangazi, masika ufanye?
Sipendi masika.
Kwa unatumia tu mazingira ya project zako ni za kiangazi.
Yeah.
Je, ushawahi kupanda hata mpunga?
Mpunga sijawahi.
Hujawahi? Kwa nini wakati umesema wewe ni mlimaji?
Ah, mimi sio mlimaji kama vile ulimaji wa kwenye mashamba huko mipunga huko wapi na wapi.
Kwani sio shamba mwanangu? Mbona kama vile unajikataa tena unajikataa?
Hapo huu ni mradi tu.
Huu ni mradi.
Yeah.
Kwa hiyo shamba sio mradi.
Shamba ni mradi ila zinapishana.
Zinapishana.
Yeah.
Uhakika sana.
Yeah.
Yeah, mimi naona kama vile umri wako ni mdogo na unachokifanya ni vitu vikubwa. Ningependa wasalimu watu watatu ambao unawakubali.
Watu watatu.
Yeah.
Watu watatu naomba nawakubali kama Bwana Zeuse, Bwana Edmo, Bwana Perebajo pale. Vijana wangu nawakubali sana yani.
Unakubali sana.
Yeah.
Salamu moja kwa ndugu yako unayemkubali sana.
Zeuse sana.
Zeuse sana. Nimeinvest sana mambo mengi na Zeuse.
Yeah. Zeuse ni rafiki yangu wa nguvu sana.
Wa nguvu sana.
Yeah.
Vizuri sana. Hii hapa ni JR TV, tulikuwa kuja kupiga mastori. Washikaji nakwambia kwamba kuna wakati wa kuzitafuta na kuna wakati wa kuzitumia. Mshikaji bado anazitafuta, kwa kuzitumia tutakuwa wote. Maana wanakuambia unazitafuta mwenyewe, kwa kuzila tunazila wote. Usisahau kusub, like na comment. Kwenye vipindi vingine tutakuletea mastori mengine kama vile haya. Aliyopo mbele ya kamera ni Black Korea, aliyopo nyuma ya kamera ni Aisha pamoja na Zed Sam. Ciao.